Zaidi kuliko viumbe vingine. Hakika Mungu wangu ni mkuu, anastahili sifa. Mungu wetu katuweka juu, kuvitawala viumbe vyote, huku tukiakisi tabia yake kuu ile ya pendo. Tutawale, tutumie kwa hekima, ili maisha yetu yaende mbele. Hivi leo ninawakumbushia tumawakili wake. Mungu wetu katuweka juu, kuvitawala viumbe vyote, huku tukiakisi tabia yake kuu ile ya pendo. Tutawale, tutumie kwa hekima, ili maisha yetu yaende mbele. Hivi leo ninawakumbushia tumawakili wake. Uwezo pekee wa kutawala ni moja ya zawadi. Bwana atakuja idai hesabu juu ya hiyo dhamana. Tafakari wema wake, upendo aliyokirimu. Hakika Mungu wangu ni mkuu, anastahili sifa. Mungu wetu katuweka juu, kuvitawala viumbe vyote, huku tukiakisi tabia yake kuu ile ya pendo. Tutawale, tutumie kwa hekima, ili maisha yetu yaende mbele. Hivi leo ninawakumbushia tumawakili wake. Mungu wetu katuweka juu, kuvitawala viumbe vyote, huku tukiakisi tabia yake kuu ile ya pendo. Tutawale, tutumie kwa hekima, ili maisha yetu yaende mbele. Hivi leo ninawakumbushia tumawakili wake. Mungu wetu katuweka juu, kuvitawala viumbe vyote, huku tukiakisi tabia yake kuu ile ya pendo. Tutawale, tutumie kwa hekima, ili maisha yetu yaende mbele. Hivi leo ninawakumbushia tumawakili wake.
Wake neema kuliko dhambi, kazi ya Yesu msalabani, alipomwaga damu yake. Neema, neema, neema inayotakasa, Ishindayo dhambi. Dhambi ni kama wimbi kubwa inayotishia maisha. Ni neema isiyo kifani inayonyesha msalabani. Neema, neema, neema inayotakasa. Neema, neema, neema ishindayo dhambi. Neema hii ni ya ajabu iliyo bure kwetu sisi wanaotaka kumuona watapata neema ya bure. Neema, neema, neema inayotakasa. Neema, neema, neema ishindayo dhambi. Neema, neema, neema inayotakasa. Neema, neema, neema ishindayo dhambi.
Tunamshukuru Mungu kwa jioni hii njema. Tumekuwa pamoja tangu asubuhi katika mikutano hii ya makambi hapa mtaa wa Kibada. Nishukuru kwaya zote ambazo zimehusika kuimba siku hii ya leo. Lakini pia niwashukuru sana wahudumu wenzangu, Mchungaji Joseph Mpembeni, Mchungaji Gibson Mwang'onda, Mchungaji Jacob Rugoye na Mchungaji Lamek Maiga. Niwashukuru sana pia viongozi wa kanisa, hasa wazee wa kanisa, kwa jinsi ambavyo wanasimamia kambi hili. Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie jioni ya leo kwamba kambi hili litakapopita litakuwa limepita milele, halitatokea kambi lingine tena kama hili. Mwakani kama tutakuwepo ama watakao kuwepo, kutakuwa na kambi lingine. Fungu letu kuu katika makambi haya linatoka Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anauliza swali, je, si mimi niliyekuamuru? Alafu anatoa maelezo, anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa Mungu anapokuambia uwe hodari, acha hofu zote, maana mwenye mamlaka ndiyo amesema uwe hodari, wala usiogope. Na jioni ya leo takuwa na somo fupi nasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10 sehemu ya mwisho. Ufunuo 2 mstari wa 10 sehemu ya mwisho inasema hivi: uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Jioni hii ya leo tutaangalia kwa kifupi maisha ya mtu aliyeamua kuwa mwaminifu, maisha ya mtu ambaye hakuyumba, maisha ya mtu ambaye alisimama kwenye utume wake, maisha ya mtu ambaye hakuogopa vitisho vya mfalme, maisha ya mtu ambaye alipojua nimeitwa katika dunia kusimama katika hili, hakusimama upande wa kushoto wala kulia, alinyoosha katika utume wake na katika kile ambacho Mungu alimleta duniani kukifanya. Unapogundua kusudi ambalo Mungu amekuitia katika dunia hii, hutaogopa hata kama kitu gani kitokee, utasimama na kusonga mbele, maana Bwana ndiye aliyekutuma na ndiye aliyekuagiza. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa Zakaria na Elizabeti. Alizaliwa wakati wazee hawa wakiwa ni wazee sana, wakati mama tayari ameshapita ule umri wa kupata mimba, alikuwa ni mzee, na hata waliona mashaka. Na kwa sababu waliona mashaka, mzee Zakaria baada ya kuonesha mashaka hayo alipigwa akawa haongei, ni bubu mpaka mtoto alipozaliwa. Mungu anaposema kitu, hata kama hakiingii katika akili yako, kama ni Mungu amesema, wewe usiogope, amini na utekeleze, maana mzee wa siku amesema. Hata kama kitu kinaonekana kwamba ni cha ajabu, si cha kawaida, hilo ndilo jambo linalothibitisha kwamba ni utendaji wa Mungu. Hata hivyo, Mungu hatendi mambo ya kawaida. Mungu anafanya mambo ambayo sio ya kawaida kabisa. Pale ambapo uwezo na ufahamu wa mwanadamu umeishia, ndipo Mungu anapoanzia. Pale ambapo mwanadamu anasema hapa haiwezekani, ndipo Mungu anasema hapa inawezekana. Pale ambapo mwanadamu anasema huu ugonjwa utakufa, hapo ndipo Mungu anatangaza huu ugonjwa utapona. Pale ambapo mwanadamu anasema shetani atakuandama katika maisha yako yote, ndipo Mungu anasema shetani anaishia hapa, ninaanza naye na ninamfukuza katika jina la mwanangu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakukuwa na uwezekano wa kupata mtoto, maana umri ulikuwa umeenda sana. Sasa maandiko matakatifu yanatuambia maneno yafuatayo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Mstari wa 6 unasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Alitokea mtu. Biblia inamtambua Yohana kwamba alitokea akiwa ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata kuzaliwa kwa Yohana ilikuwa ni muujiza wa Mungu. Wacha niwaambie, Mungu ni bingwa wa kufanya miujiza. Pale ambapo imeonekana kwamba hawa watakufa katika uzee, Mungu akatokea. Mungu akasema atatokea mtoto, jina lake ataitwa Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Yohana alikuja kwa kusudi, kusudi la kumshuhudia nuru, ambaye nuru ni Yesu Kristo. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie nuru. Kwa hiyo kusudi la Yohana kuja duniani ni kusimama kama shahidi, kusimama kutoa ushuhuda kwamba yupo atakayekuja kukomboa ulimwengu. Alikuwa ni mtangulizi wa Yesu. Yohana alikuwa na utume. Umekuja duniani kwa sababu gani? Kwa nini uko hapa leo? Ni kitu gani ambacho kimekufanya leo uko katika dunia hii? Una utume gani? Wakati fulani mtu anaugua anaomba, Mwenyezi Mungu niponye, Mwenyezi Mungu niokoe na janga hili. Unataka upone ili ufanye nini katika dunia? Watu wanapokuwa hai, watu wanapokuwa wazima, wanakuwa wazembe katika kufanya kazi ya Mungu. Lakini watu wanaposhikwa na maradhi, mtu anapojua kwamba hapa sasa nakwenda kaburini, ndipo mtu anaanza kumuita Mungu, Mwenyezi Mungu nihurumie, niponye. Umekuja duniani kwa kusudi gani? Yohana alipoulizwa, wewe ni nani? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yenyesheni mapito yake. Marko 1 mstari wa 3. Sasa Yohana alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwanza, makao yake, nyumbani kwake ilikuwa ni jangwani, kwa sababu alikuwa amepewa ujumbe maalum. John has a very specific and special message, special mission.
Haikumtaka kuchangamana na watu na kuharibiwa kichwa chake na watu. Yohana alikuwa na tafakari. Wakati fulani unapotaka kuongea na Mungu, una jambo fulani unataka kuiambia mbingu, una jambo fulani zito linakusumbua, unataka Mungu asimame kwa ajili yako, jitenge na watu, nenda kwenye faragha, ongea na Mungu. Yohana akajitenga na watu, akaenda kuishi jangwani. Hakutaka kichwa chake na akili yake vurugwe. Hakutaka mambo mengine pembeni yake yampoteze katika lengo. Siku zote alikuwa ameangalia katika lengo lake, katika utume wake. Hakutaka kusikia kelele za mji. Ukitaka kuwa na tafakari nzuri na Mungu, chagua mazingira yaliyotulia. Lakini chakula chake hakikuwa chakula cha kawaida. Alikula nzige na asali ya mwitu. Mathayo 3 mstari wa 4 na Marko 1 mstari wa 6. Chakula chake kilikuwa cha pekee. Akili ya mwanadamu na afya ya mwanadamu inategemea sana unakula nini na unakunywa nini. Wakati mwingine tunakula na kunywa vitu ambavyo Mungu amesema tusile wala tusinywe, tunapata magonjwa, tunataka Mungu afanye muujiza. Mungu hafanyi muujiza kwa sababu ya uzembe tulioufanya. Mungu anafanya muujiza kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kibinadamu. Sasa Yohana ambaye alikuja akamshuhudia Yesu, wakati fulani anabatiza, wakati fulani anahubiri, akaona Yesu anapita, akawaambia watu, hebu acheni mnachokifanya, niangalieni. Walipomwangalia akasema, sasa angalieni nawaonyesha wapi. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye ambaye nimekuja kumshuhudia, niliyewaambia habari zake ya kwamba yuaje nyuma yangu, ambaye mimi nabatiza kwa maji, yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Yohana alijua utume wa Yesu. Yohana alimtambulisha Yesu. Yohana alielewa kile ambacho Yesu alikuja kukifanya. Siku moja Yohana akapelekewa mashitaka, kitabu cha Yohana sura ya 3. Yesu akapelekewa. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakibatiza. Yohana akapelekewa mashtaka, akasema hivi, Mwalimu Yohana, sikiliza. Yule mtu ambaye ulikuwa umemshuhudia kule ng'ambo ya mto ya kwamba anakuja nyuma yako, tazama huyo mtu sasa anabatiza na watu wote wanakwenda kwake. Yaani kwa kifupi, Yohana unapoteza umaarufu. Yohana unapoteza wanafunzi. Maana sasa angalia, kundi letu haliongezeki, watu wengi wanaenda kwa yule uliyomshuhudia. Watu wengi hawaji kwako wabatize, watu wengi wanaenda kwa Yesu sasa. Yohana unapoteza jina, Yohana unapoteza umaarufu. Sikia Yohana alichokijibu. Yohana 3 mstari wa 27 na kuendelea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Nanyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele zake. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki zake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii ni furaha yangu, furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Huyo mnayesema watu wote wanakwenda kwake, hana budi kuongezeka na mimi kupungua. Kama kuna mtihani katika dunia, kama kuna kona mbaya katika dunia, ni kuona mwingine anapanda halafu wewe unashuka, na uwe tayari apande wewe ushuke. Kama kuna mtihani katika dunia, ni pale kuona kwaya moja inapanda juu lakini kwaya nyingine haipande juu. Sikiliza, nina ushahidi. Kuna makanisa ambayo yana kwaya nyingi na makanisa mengine yana kwaya wanaita kwaya ya kanisa. Niwape taarifa kwamba kwaya zote ni za kanisa. Ya Dorcas ni ya kanisa, ya vijana ni ya kanisa, hiyo mnayoita church choir ni ya kanisa, ikiwa ni kwaya ya watoto zote ni za kanisa, ikiwa ni kikundi kama cha Nzamba wote ni waimbaji wa kanisa. Bwana asifiwe. Sasa niingie kwenye lugha yenu ili mnielewe. Kuna kwaya ya vijana hapa, lakini pia kuna kwaya ya kanisa. Hii kwaya ya kanisa inaitwa church choir kwa Kiingereza, ndio inaheshimiwa kwaya ya kanisa. Itatokea changamoto kubwa kama kwaya ya vijana itaimba na kupendwa zaidi na kupewa amini kubwa zaidi kuliko kwaya ya kanisa. Hapo kuna mtihani na nimeyashuhudia. Kama kwaya ya vijana wanaimba na watu wanashangilia, wanasema amina, tumemwona Kristo katika wimbo wenu, halafu kwaya ya kanisa amina ni za kupapasa, hiyo kwaya ya kanisa itafanyiwa zengwe mpaka iondolewe ama kufutwa. Nina ushahidi. Kuna makanisa ambayo kwaya ya vijana iliibuka ikaimba kwa nguvu, wanaenda kwenye uinjilisti, wanaenda kutembelea wagonjwa. Kwaya ya kanisa ni kwaya ya matukio ya kuimbia kanisani. Wale watu wakawa wanaalikwa kila upande, wanaalikwa kule. Kwaya ya kanisa ikakaa na viongozi wa kanisa wakasema, hii kwaya tuna mashaka nayo, tunaomba ili kwaya ibakie moja iwe na nguvu, hii moja iondolewe, tuwe na kwaya moja ya kanisa. Ile kwaya ikafutwa, haipo. Yohana alishinda wivu. Mimi nilikuwa mwimbaji mzuri sana, sio sasa. Sauti imeenda wapi? Ni hivi, usipotumia karama Mungu aliyokupa ukaiacha tu, huwa inakufa, inapotea. Nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa sauti ya tatu, mzuri kabisa, naimba kama kinanda. Nikiimba sauti ya tatu nikapata besi kama rafiki yangu Asa inaimba pembeni hapo, mwingine ya kwanza na ya pili, utasema kwa kweli hapa nimesikiza wimbo, hawa ni watu wa Mungu wanamwimbia Kristo. Sasa unajisikiaje na kabesi kako kakupapasa, alafu pembeni yako kuna mtu anapiga kibuyu asa cha kupewa? Unajisikiaje yani moyoni mwako? Aha, unajisikiaje wakati wewe ni mwimbaji wa siku nyingi? Hapa kuna kijana mrefu mwembamba wa kwaya ya vijana ya Buza anaimba besi, na kwa kweli hata afanyaje hata nenepa, maana ile sio besi ya kawaida. Unajisikiaje? Unajisikiaje moyoni? Unashindaje wivu? Kama kuna mtihani mkubwa utakaosababisha wengine wasiende mbinguni ni kuwa na wivu wakati mwingine anapanda. Yohana akasema hivi, huyu atapanda na mimi nitashuka. Na hakusema kwamba nitashuka tu, nitashuka mpaka kaburini, huyu atapanda mpaka mbinguni. Uzuri ni nini? Unapojishusha ili uende chini, yule apande, siku moja atapanda pamoja na wewe mpaka makao ya milele. Hakuna hasara. Lazima nitapungua, huyu atapanda. Sasa Yesu anamuita Yohana nabii mkubwa kuliko wote waliozaliwa na mwanamke, Luka 7:28. Kwa nini Yohana anaitwa nabii mkubwa kuliko wote? Mtu anayekaa jangwani, tena mavazi yake ngozi ya mnyama, chakula chake nzige na asali, hakula vinono, rojoroje kwake ilikuwa hakuna. Anakuwaje nabii mkubwa kuliko wote kwenda kukaa jangwani? Ni kwa sababu moja, Yohana alishinda wivu. Hakuwa na wivu. Ukitaka kuwa mtu mkubwa popote pale, shinda wivu. Ila nataka niwaambie, huwezi kushinda wivu mpaka mwenye mamlaka amekushindia wivu. Wanadamu daima wana wivu, wala hauko mbali. Jambo la pili, kwa nini Yohana anaitwa nabii mkubwa? Ni kwa sababu yeye ndiyo aliyetokea kuandaa njia ya Bwana na kunyoosha mapito yake. Na Yohana alikuwa anakemea dhambi. Dhambi inapokuja mbele ya Yohana alikuwa anaikemea kwa kuitaja jina lake bila kuogopa. Ni viongozi wangapi leo katika kanisa? Ni viongozi wangapi leo katika serikali? Ni viongozi wangapi leo katika mashirika wanaoweza kusimama na kukemea uovu ikiwemo rushwa kwa ujasiri? Nani? Ni wachache. Lakini Mungu awatafuta watu kama hao wasimame kutetea na kutetea kweli yake, watu wengi wapate kuokolewa. Yohana akamkemea mfalme Herode, Marko 6:17. Herode alimchukua Herodia mkewe Filipo, na kilichompendeza sijui ni nini, maana Filipo alikuwa ni ndugu yake Herode. Filipo alikuwa na mke anaitwa Herodia. Herodia alikuwa anamuita mfalme Herode shemeji. Sasa sijui Herode alitaka kumechisha majina, akasema we Herodia unafaa kuwa mke wa Herode. Akamchukua.
Mwanaume amevaa singa za ngamia, ameshakula piga msosi wake, nzige na asali, akatoka jangwani. Toka jangwani moja kwa moja mpaka ikulu, akiwa na ujumbe ulionyooka, bila kupindisha, bila hofu, maana ana ujumbe kutoka mbinguni. Tunaogopa leo kuingia katika majumba ya mafalme, majumba ya marais, majumba ya mawaziri na wabunge, kwenda kuwapa habari njema, kwa sababu sisi wenyewe hatuna uhakika na ujumbe ambao tumepewa na wala hatuna nguvu. Powerless. Yohana akatoka na ujumbe kutoka jangwani na mavumbi ya jangwani na nguo ambazo huruhusiwi kuingia nazo ikulu. Mwanaume akatinga ikulu, akamkemea mfalme kwa kosa alilolifanya, akamweka gerezani, akamwambia utakufa huko. Wakati Yohana yuko gerezani, Yesu akawa anafanya miujiza, Yesu akawa anafanya kazi, Yesu akawa anahubiri. Siku moja wanafunzi wa Yohana wakamwambia Yohana, hii ni Luka sura ya 7 mstari wa 18 mpaka 20. Wakamwambia Yohana mambo ambayo Yesu anayafanya, mambo makubwa. Fungu la 18 Luka 7, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yohana alimshuhudia Yesu, akautangazia ulimwengu kwamba huyu ndio mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Mbona sasa anauliza kama Yesu ndio anayekuja au watazamie mwingine? Kwa nini? Wakati fulani tunaingia katika majanga, tunaingia katika changamoto, tunaingia katika matatizo mpaka tunadhani kwamba Mungu hatuoni. Yohana akataka kumkumbusha Yesu kwamba Bwana, niko gerezani, nimefungwa, wacha tu kufanya hayo, njoo uniotoe gerezani. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tutazamie mwingine? Yesu saa ile ile akaanza kufanya miujiza. Halafu baadaye akawaambia, nendeni mkamwambia Yohana yote mliyoyaona na kuyasikia. Wakaenda wakampasha Yohana habari kwamba huyo ndiyo Masihi, anafahamu huko wapi, anajua. Kwa nini Yesu akanyamaza wakati Yohana mtangulizi wake amefungwa? Kazi ya Yohana ilikuwa imekamilika. Kazi ya Yohana ilikuwa imefikia mwisho. Kazi yako inapofikia mwisho, kubali kupumzika kaburini. Unapokamilisha utume wako, kazi imekamilika, kubali Bwana akupumzishe mikononi mwake. Kazi yako ikikamilika, una uhakika kwamba kazi imekamilika, na Bwana anakuambia kazi imekamilika, mruhusu Bwana akupumzishe mikononi mwake upate kupumzika siku ya mwisho. Ikafika sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode. Na nimesoma katika Biblia na vitabu vingine vya historia, sikukuu za kuzaliwa kwa wafalme wengi ziliambatana na kufa kwa waliowachukia. Yaani sikukuu ya kuzaliwa kwa mfalme ni siku ya kufa kwa adui wa mfalme ama mtu ambaye mfalme alimchukia. Tunapata ushahidi huo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa waonyeshaji na kichwa cha mkuu wa wakaji miongoni mwa watumwa wake. Ukiendelea kusoma hapo, mtu aliuawa hapo. Mathayo 16, 14 mstari wa 6. Hata alipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi kichwa cha Yohana Mbatizaji katika kombe.
Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Huyu mwanamke ambaye aliolewa na Herode, ambaye alikuwa mke wa Filipo, alipoonja vinono vya ikulu, halafu Yohana anataka kumwekea giza mbele yake. Yohana anataka atoke ikulu, na yeye ameshakuwa mke wa mfalme. Akasema, nataka huyu shemeji auawe, nataka huyu mwanamume auawe, nataka kichwa chake. Yohana akakatwa kichwa, kikaletwa kwenye bakuli. Yule binti akakabidhiwa. Na kichwa kilikuwa kiko hapo, hakina faida yoyote. Sijui kilikuwa kimefumba macho au kimemkodolea macho. Aliomba kitu cha kipumbavu. Unapokuwa huongozwi na Roho Mtakatifu utaomba chochote. Unaweza ukaomba tu chochote. Jioni ya leo nataka mnisikie. Gharama ya Ukristo, kusimama katika ukweli, wakati mwingine kunaweza kukufanya ukafukuzwa chuo, ukafukuzwa shule, ukafukuzwa kazi, ama ukakatwa na kuuawa. Kusimama katika ukweli. Kusimama katika ukweli kuna gharama. Na kinachonifurahisha ni kwamba wale watakao kufanyia fitina kwa sababu umeamua kusimama katika ukweli na kuutetea, hawatakuwa salama. Maana Mungu ni mwaminifu. Hata kama utakufa, hata kama utafukuzwa shule, hata kama utafukuzwa kazi, hata kama utafukuzwa chuo, hata kama utafukuzwa nyumbani, kama umesimama katika ukweli wa Mungu, simama mpaka mwisho, maana hakuna hasara. Sio wakati wote utakuwa salama kama unavyodhani. Wakati mwingine kusimama kwako katika ukweli kutasababisha upate madhara, majaribu, na wakati mwingine hata kufa. Na wakati mwingine gharama ya Ukristo ni zaidi ya kufa. Kuwa mwaminifu mpaka kufa, maana Bwana siku moja atakupa taji ya uzima. Kusimama katika ukweli ama kuwa mwaminifu hakukufanyi usipate majaribu. Kitabu cha Early Writings cha Ellen White kurasa wa 46, ninasoma maneno niliyo ya tafsiri kwenda Kiswahili. Katika nyakati hizi za majaribio tunapaswa kutiana moyo sisi kwa sisi. Katika nyakati hizi za majaribio, hapa niko kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Maana ni nyakati hizi za kutisha, nyakati hizi za hatari, nyakati hizi za kuogopesha mno. Majaribu ya shetani sasa ni makali mno kuliko wakati wowote ule, maana anajua kuwa muda wake ni mfupi sana na muda si mrefu kila kesi itaamuliwa kwa uzima ama kwa mauti. Mwisho wa kunukuu. Shetani anajua kwamba muda wake umeisha, hana muda. Anafanya kazi kuliko kawaida, anajaribu watu kuliko kawaida, anawapambana nao wanaosimama kwenye ukweli kuliko kawaida, lakini daima na milele zote kweli ya Mungu huwa inasimama. Hata kama nini kitokee, kweli itasimama. Naendelea kusoma katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 46 na 47. Nabii wa Mungu anasema hivi: Mungu amenionyesha kwamba amewapa watu wake kikombe kichungu wakinywe. Nabii wa Mungu alionyeshwa kwamba Mungu amewapa watu wake kikombe kichungu wakinywe. Mungu amewapa watu wake majaribio magumu wapitie. Mungu amewapa watu wake mateso makali. Yaani Mungu hawapi watu wengine, Mungu anachagua watu wake wanaompenda na kumheshimu, anawapa kikombe kichungu wakinywe. Kwa makusudi gani? Ili kuwasafisha na kuwatakasa. Kikombe kichungu anachotoa Mungu ni chombo cha kutakasia cha Mungu. Naendelea kusoma. Ni kikombe kichungu kweli kweli, nao wanaweza kukifanya kuwa kichungu zaidi kwa kunungunika, kulalamika na kulaumu. Mungu anawapa watu wake kikombe kichungu wakinywe, na ni kichungu kweli kweli. Na hao watu wanaweza wakakifanya kuwa kichungu zaidi kama watanungunika Na kulalamika na kulaumu. Lakini wale wanaokipokea kwa jinsi hiyo, kwa jinsi ya kulalamika na kunungunika, ni lazima wapokee kikombe cha pili, maana kile cha kwanza hakikutimiza kazi iliyokusudiwa. Mungu amekupa kikombe, ukikipokea kwa kunungunika na kulalamika, anakutandika kingine, maana kile cha kwanza hakikutosha. Yaani kwa maneno mengine, unapopata jaribio halafu ukauliza maswali ukanungunika na kulalamika, kwa Mungu ni kusema Baba Mwenyezi Mungu uliye hai, naomba kikombe kingine. Unasema I need some more please. Na kama kikombe cha pili kisipotimiza makusudi yaliyokusudiwa, ni lazima wapokee kingine na kingine na kingine tena mpaka makusudi yaliyokusudiwa yametimia. Vinginevyo wataachwa wasiofaa kabisa kama kinyesi. Na alionyeshwa kwamba kikombe hiki kinaweza kufanywa kuwa kitamu kwa subira na uvumilivu na maombi, na hivyo kitatimiza kusudi lililokusudiwa, na kwa sababu hiyo Mungu atatukuzwa na kuheshimiwa sana. Kama unapopata majaribu ukayapokea kwa shukurani na kumtukuza Mungu, Mungu atatukuzwa sana katika hilo. Manunguniko ni kuomba kikombe kingine. Manunguniko ni dhambi, hata kama kile unachonungunikia na kulalamikia uko sahihi. Mtukuze Mungu kwa kile unachopitia na kile anachokupatia, kwamba ni chema au ni kibaya. Usiulize why me, usiulize ni kwa nini. Mwaka jana umefiwa na mume, mwaka huu mtoto mwingine amefariki. Usiulize kwa nini, usiulize. Mtukuze Mungu katika hilo. Usiulize mbona mimi tu, mbona wengine hawapati haya. Bwana amewapa watu wake kikombe kichungu wakinywe ili kuwasafisha na kuwatakasa. Umefiwa, Bwana amewapa watu wake kikombe kichungu wakinywe ili kuwasafisha na kuwatakasa. Umeuguliwa, usiogope. Umeugua wewe mwenyewe, usiogope. Umeachwa na mume, usiogope. Umeachwa na mke, usiogope. Biashara yako inagoma, usiogope. Mke amegeuka anaenda nje ya ndoa, usiogope. Mume anachepuka kama mwenda wazimu, usiogope. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 13. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Yeremia 29:11 mpaka 13. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kiingereza kinasema, I know the plans I have for you. Ninajua mipango nilionayo juu yako wewe, kwa hiyo usiogope. Jamani, jioni ya leo, popote pale ulipo katika mikutano hii, na yule anayetusikiliza na kutuangalia kutoka mbali, Bwana wa majeshi anasema usiogope. Chochote unachopitia usiogope. Hata kama kinatangaza mauti usiogope, maana Bwana wa majeshi anasema nitakushika mkono wako wa kuume, nitakusaidia, hutaangamia, nitakuokoa. Jioni ya leo unapitia nini? Unapitia katika changamoto gani? Una changamoto gani jioni ya leo? Una matatizo gani? Bwana anasema hivi, usiogope. Sio mimi Niliyekuamuru? Kuwa mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nataka kutoa wito wa pekee. Kama una changamoto yoyote ile, kama una tatizo lolote lile, hata kama ni gumu vipi, hata kama limetangazwa kwamba haliwezekani, hata kama limetangazwa kwamba litaandamana nawe mpaka kaburini, Bwana asema hivi, usiogope, njoo kwangu, njoo na mizigo yako kwangu, nami nitakupumzisha. Yesu Kristo ni bingwa wa kubeba mizigo. Yesu Kristo amekuja kutoka mbinguni kuja duniani kubeba mizigo. Anataka jioni hii ya leo umkabidhi mizigo yako. Nataka nikuambie, huwezi kubeba mzigo wowote. Salimisha mizigo yako kwa Yesu. Msalimishe mumeo kwa Yesu jioni ya leo. Msalimishe mkeo kwa Yesu jioni hii ya leo. Salimisha maisha yako kwa Yesu jioni hii ya leo. Hata kama unapitia nini, Yesu anasema njoo kwangu mwanangu, nami nitakupumzisha. Wala usiogope na kuita mwanangu, njoo kwangu. Jioni ya leo, wakati wachungaji wanakuja hapa, wanapoungana na waimbaji wetu wa Inzamba kuimba kwa nguvu kabisa wimbo namba 127, nionapo amani kama shwari. Hata kama unapitia changamoto gani, hata kama umezama katika bonde la matatizo, wanadamu wamekuambia utafia hapa, jioni ya leo kuna Mungu mwenye nguvu anakuita jioni ya leo. Toa maisha yako kwake jioni hii ya leo, maana yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, hakuna kinachomshinda. Shetani anapokuja katika maisha yako, kumbuka Yesu alishamshinda shetani tangu zamani. Alimshinda mbinguni, akamshinda jangwani, akamshinda msalabani, akamshinda kaburini. Anamshinda hata sasa katika maisha yako. Wala usiogope, njoo kwa Yesu jioni hii ya leo, maana Yesu anakuita hata kama una changamoto gani, anakupa amani ya kweli. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zozote zile amenijulisha ni salama rohoni mwangu. Jioni ya leo utakuwa salama mikononi mwa Mungu kama utasalimisha maisha yako, maana anakuita anasema, njoo kwangu nikupumzishe. Pumziko la kweli linapatikana kwake. Kama kuna mwenye changamoto yote katika uwanja huu ama kule mbali unaonisikiliza, pale walipo utasimama, walio hapa tulipo watasogea kuja mbele. Kisha baada ya hapo tutaomba. Changamoto ambazo mnapitia, Mungu atatupitisha wote hapo, tutapita salama mpaka ng'ambo ya pili. Usiogope tena, kuna amani tele mikononi mwa Mungu.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama,
Wakati tunapoenda kuimba fungu la pili, najua hapa tuna mizigo tele. Hapa kuna wagonjwa. Jioni ya leo tutaombea wagonjwa. Kwa hiyo ninaomba wagonjwa wasogee wote upande huu. Wale ambao ni wagonjwa, ama una mgonjwa yuko mbali kabisa, tutamkabidhi mikononi mwa Mungu jioni hii ya leo. Tembeni kuja mbele. Yesu anajibu maombi. Yesu anajibu maombi jioni ya leo.
Atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona
Hata kama shetani atakutesa namna gani, usiogope. Jipe moyo, Yesu atakuokoa.
Dhambi zangu zote wala si nusu, huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Jioni hii ya leo tutaenda kuombewa na watu wawili. Mama mchungaji Tuvako atatuombea jioni hii ya leo, lakini baada ya hapo mchungaji Mpembeni atahitimisha. Mama Tuvako, utaombea yote ambayo Mungu atakuongoza kuomba jioni hii ya leo kwa ajili ya mkutano huu. Mchungaji Mpembeni utaombea specifically wagonjwa jioni hii ya leo. Mungu awaponye. Mungu ana nguvu. Na tunapoenda kuomba, kumbuka jambo moja. Kuna siku moja parapanda italia na Yesu atashuka kutoka mawinguni. Tunapoimba fungu la mwisho, endelea kutafakari. Haya siku moja yatakwisha, tutayasahau, tutaenda makao ya milele. Hili kambi ni kwa ajili ya wokovu wako. Nataka niwaambie jioni ya leo, kuna vita inaendelea, inapiganwa, na ni vita kali. Wengine hamjui, kuna vita kali inapiganwa kati ya ufalme wa giza na ufalme wa Kristo. Nina furaha sana maana kamanda ameshashinda tayari. Na kuna watu wamekuja hapa ilikuwa wasije kwenye mtihani, kwenye huu mkutano. Kuna vita imepiganwa, Mikaeli amesimama, ameshinda. Usiogope, jipe moyo, imba kwa furaha, mfalme wa amani ameshinda.
E Bwana, himiza siku ya kuja. Panda.
Tafuta mahali fulani penye nafasi, upige magoti, tuombe jioni hii ya leo. Wale walioko mbali mnaotusikiliza na kutuangalia, unaweza ukapiga magoti tena pia pale ulipo tunapoenda kuomba jioni hii ya leo. Mungu atajibu maombi yetu.
Salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu.
Tuombe. Haleluya! Yehova mtakatifu, Mungu mkuu, jina lako na litukuzwe. Tunakutukuza, tunalisifu jina lako, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa huruma. Tunakushukuru kwa rehema. Tunakushukuru kwa fursa uliotupatia hata kuja mbele zako jioni ya leo. Hivi tulivyo tu, hivi tulivyo unatujua, lakini mikono yako ya upendo imenyooshwa sana na kutuvuta kwako, ukitukumbatia jioni ya leo. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea shukurani. Hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, hayupo. Nasi tumekuona Baba, tumesikia maneno yako, tumesikia. Tunashukuru kwamba umetupatia hata fursa ya kusikia, lakini tunashukuru kwa mambo makubwa uliyotutendea. Kwa kweli tuna mizigo, lakini tukianza kutafakari yale ambayo umetutendea, tazama tunaona ni makuu mno. Kule ulipotupitisha ni paajabu zaidi. Na ndiyo maana tuna ujasiri tukija mbele zako, maana tunajua tunakuja kwa Baba anayetupenda. Uhimidiwe Mwokozi. Umetuambia tuwe na shukurani. Umetuambia tutambue tuko vitani. Umetujulisha kwamba wewe ni mshindi. Umetujulisha kwamba tukikuamini, tukijiachia kwako, wewe utatupigania vita hivi. Na sisi kama tulivyo, Bwana, kila mmoja ndani ya moyo wake ana vita. Vita vinavyopiganwa ndani ya mioyo yetu hata saa hii ni vikubwa. Wewe wajua, wengine tunapigana vita kwa ajili ya ndoa zetu. Bwana wajua, na tuko hapa. Wengine tunapigana vita kuachana na dhambi, uasherati, unzinzi, michepuko, na tuko mahali hapa. Wengine tunapigana vita vya kiuchumi, lakini vita kubwa ni kwa sababu ya wokovu wa roho zetu. Nasi tumesongea kwenye kiti chako cha enzi Baba, jioni ya leo ninakusihi ukamguse kila mmoja sawa sawa na hitaji lake, maana tukiwa na wewe yote yanawezekana. Asante Mwokozi kwa ajili ya watumishi wako uliowatuma. Nani ajuae sauti hizi hatutazisikia tena? Ninakuomba kwa ajili ya roho ya mtu yule ambaye hajatoa maisha yake hata sasa. Ninakuomba ukamguse, ninakuomba ukamteke kutoka katika kifungo cha shetani, akaingie upande wa jeshi lako. Wako watu tumedumu katika dhambi na kuzoelea, tunapambana, tunatamani turudi tena kwa njia ya ubatizo. Yesu, ninakuomba kamguse baba yule, mguse mama yule na kijana yule. Bwana, leo wakajitoe kwa ajili ya kuokolewa milele. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. Tumeomba tukiamini kwamba roho zetu ziko salama mikononi mwako. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Uhimidiwe Mungu wetu, maana sifa, enzi na shukurani ni zako. Asante maana tena katika masaa haya ya jioni ya leo tumepiga magoti kama ishara ya unyenyekevu wetu kwako, kama ishara ya kwamba sisi tu udongo nawe ndiye mfinyanzi, kama ishara ya kwamba hakuna tunaloweza bila wewe. Lakini Bwana, tukiwa chini ya magoti haya, mioyo yetu inatamani kukutana nawe tena. Bwana, tunakuja mbele zako katika masaa haya ya jioni ya leo nikiwa na mmoja kuleta kwako Mwokozi jioni hii. Mbele yetu liko kundi la watu ambao kwa ujasiri wamepiga hatua kuja mbele wakisema ya kwamba wanasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali. Wewe uliye mponyaji na mganga mkuu wa miili yao, nenda kawapatie uponyaji tangu sasa.
Yaani chini ya magoti haya tukiwa tumepiga magoti, wenye visukari vikakome. Tukiwa tumepiga magoti, wenye presha za kupanda na kushuka zikakae sawa sawa. Tukiwa tumepiga magoti, wenye vidonda vya tumbo vikapone. Tukiwa tumepiga magoti, Bwana, ambao wanasumbuliwa na miguu, miguu hiyo ikatengemae tena. Tukiwa tumepiga magoti, wanaoumwa na vichwa, vichwa vikapone. Tukiwa tumepiga magoti, Bwana, wale ambao wanasumbuliwa kwa magonjwa ya uzee, ulisema uzee wao utakuwa kama tai na wakawe na nguvu tena. Bwana, tunaponyanyuka chini ya magoti haya, tunamkanyaga shetani na kutangaza ushindi, maana magonjwa yameachwa hapa, uponyaji umepatikana. Kuna wengine wamekuja mbele kwa sababu ya imani zao, ya kwamba kwa wao kuja mbele, wagonjwa wao walio mbali na wao watapokea uponyaji. Na Bwana, kwa hatua zao za ushindi, nenda kapeleke uponyaji mahali mahali. Mwisho wa mikutano hii ya makambi, tukapokee shuhuda tele za uponyaji. Bwana, tunaamini ya kwamba operation yako ya uponyaji inaendelea hata sasa. Na watu hawa watakapokuwa wakilala katika vitanda vyao siku ya leo, operation yako ikaendelee taratibu, lakini kwa uhakika wa hali ya juu, maana kesho watakuwa wamefunguliwa milele. Na chini ya magoti haya historia mpya ya maisha yao itaandikwa. Lakini inawezekana wako kama wamepiga hatua kuja mbele, hawana magonjwa ya kimwili, lakini muovu shetani anawatesa. Na kwa sababu hiyo, ikiwa kuna vinyankela, kuna wachawi, kuna majini, kila aina ya uchafu inacheza na maisha yao, tunayakemea kwa mamlaka ya jina lako, mamlaka iliyo kuu, na yakashindwe sasa. Na Kristo kawatangazia ushindi katika makambi haya. Ingawa shetani atawatesa watu wako, tunajipa nguvu, kwani ulikufa kwa ajili yetu. Na kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu, ushindi na uponyaji ni hakika. Asante Baba kwa unajibu. Asante maana umesikia. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.